Katika Bwana tumeona ni kuwa imara. Anasema iweni imara. Tunakuweje imara? Tunakuwa imara kwa kutokuupenda ulimwengu. Ukiupenda ulimwengu ni ngumu sana kumpenda Mungu. Yeye mwenyewe akasema huwezi ukatumikia mabwana wawili. Huwezi ukatumikia Mungu na Mamoni. Ndio Kiswahili chetu kilichotafsiri mali. Kimesema usiwezi kumtumikia Mungu na mali. Lakini anayezungumzwa pale ni Mamoni, miungu ya wapagani wa kipindi kile waliodhaniwa inatoa utajiri. Na hiyo miungu ilipokea sadaka kwa watu walioenda kuitumikia na kutaka mali. Ilifika mahali watu wanatoa sadaka watoto wao, wanatoa sadaka wake zao, wanatoa sadaka waume zao ili wapate utajiri kwa Mamoni. Kwa hiyo alidhaniwa ni Mungu anayetoa utajiri. Na ndiye ambaye hata anazungumza wakati wa Yesu amekuja, anasema ulimwengu wote ni wa kwangu, ukitaka Yesu nikupe, nisujudie, piga magoti, kwa sababu mimi nampa yeyote nimtakaye. Yeyote nimtakaye. Akija kwangu akapiga magoti, nampa hiyo mali. Akaja kwangu akapiga magoti kwa kunipa mtoto wake, kwa kunipa mke wake, nampa utajiri. Ndiye anayezungumzwa Mamoni. Tukiupenda ulimwengu, tukaingiza ndani tamaa ya fedha ya kidunia, maana ulimwengu una mambo yake, tukapenda hayo mambo, kumpenda Mungu kunakuwa hakupo ndani mwetu. Si hivyo tu, anaposema tuwe hodari, maana yake tusiwe na tamaa ya vitu vya dunia, ya vitu vya ulimwengu. Tamaa maana yake ni kupenda sana kiasi kwamba uko tayari kutoa chochote ili kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutolee mfano, lakini huu mfano hautakuwa vile halisi. Nyumbani kwa kijana ama kwa